Bwana Yesu asifiwe popote ulipo duniani. Mungu ametulinda, ametusaidia pia ametupa uwezo na nguvu. Pia kumekucha, kumepambazuka. Neema ya Baba imekuwa nasi na nguvu zake zimetulinda kiwango cha kumhudumikia Mungu na kumtenda mema. Asante popote ulipo, maana Mungu huyu ambaye ametuletea leo ni mwaminifu, na twa imani na imani tulionayo, tuendako tutafika. Atatupa uwezo wa kufika mbali kwa utukufu wa jina lake. Siku zote amebaki Baba, tena tegemeo na kimbilio la watakatifu. Akulinde sana. Tunatangaza siku yako iwe baraka tena kuinuliwa tunapoteka anga ya siku hii. Jehova amekusaidia katika usiku kucha na amekulinda katika lile giza lote. Ameona ni vyema pia akupe neema ya kufika majira kama haya, asubuhi nzuri tena ya kupendeza. Tutasonga mbele katika hatua za kumtukuza Mungu, hata kama hali ijekuwa nzuri usiku kucha, lakini kunapokucha na kupambazuka hivi, anabaki dadii, tena tegemeo na kimbilio la watakatifu. Akulinde popote ulipo rafiki yangu, msikilizaji wangu, akupe uwezo na nguvu popote ulipo, Bwana akutende mema na siku yako iwe ya baraka. Nashukuru. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa tena kwa kasi sana duniani kwa vipindi bora, pia matangazo yenye tija unayapata hapa Radio Fortune Africa. Mungu ametusaidia sana na ametupa uwezo na nguvu zake ili tufike umbali huu tumefika. Kibali chake kimekuwa nasi. Tunasema hivi, ukweli na burudani. Ukiwa nasi uko mahali pazuri tena pa kupendeza, na hapa ndipo utakapopata mahubiri tena neno la kutiana moyo katika safari. Jina langu ni Mathew Ndeva, sauti ya Kifalme. Nasema asanteni na karibu popote mlipo. Kipindi hiki ni Kisima cha Matumaini, na kipindi hiki kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 10 hadi saa 12. Tumetenga masaa mawili kujiwasilisha mbele za Mungu na kusema Mungu ainuliwe, atukuke na abudiwe. Asanteni kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki siku zote na kutuombea popote mlipo. Mungu awatende mema. Till namba yetu ni 45 61 46 8. Simama nasi ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote kutenda kazi ya Mungu kwa moyo na kwa moyo ulio mwema tena kubarikiwa kabisa. Tukipata kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM, tutakuwa tumesonga hatua zingine nzuri tena za kupendeza. Asanteni na karibu. Neno la Mungu asubuhi njema kabisa. Kitabu cha Isaya nabii 43 mstari wa 19. Tazama nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamjatambua ya kwamba sasa nitafanya njia katika jangwa na mito katika nyika? Haya ni maneno ya nabii Isaya anayoandika toka kinywani cha Mungu, ya kwamba Baba anatuahidi atafanya jambo jipya, mambo mapya yatafanyika, mambo mapya yatatendeka. Baba anatuahidi kufanya mambo mapya katika huduma wetu. Anaahidi kufanya mambo mapya katika mioyo ya watakatifu. Anasema, tazama nitafanya mambo mapya, tazama nitafanya jambo jipya, ili wote wanaonitazama popote walipo watapata neema ya mambo mapya, watapata neema ya vitu vipya, na kila watakalolitenda litafaulu. Asubuhi njema kabisa, pokea kibali cha jambo jipya katika biashara yako, vitu vipya vifanyike kuanzia sasa na kuendelea. Pokea neema ya vitu vipya katika kazi ya mikono yako. Hapo ofisini, neema ya Baba ishuke, pokea vitu vipya, watoto wako wakabarikiwe. Ndani ya ndoa yako tunatangaza vitu vipya kufanyika, maana neno la Baba linasema, tazama ninafanya vitu vipya, ninafanya mambo mapya. Anasema naweka njia katika jangwa. Kuna mahali ambapo panaonekana njia haipo, Bwana anaweka njia tena katika nyika anaweka maji. Natangaza katika habari za nyikani na habari za neno lake Mungu na habari za huduma wa neno la Jehova ya kwamba Baba anafanya mambo mapya, anafanya vitu vipya. Utukufu wake, wema wake, fadhili zake, uwepo wake unakaa pamoja nasi na mambo mapya yanatendeka katika neema ya huduma, neema ya ushindi, neema ya baraka. Pokea vitu vipya, pokea neema ya vitu vipya, pokea kibali cha vitu vipya. Mungu akupanue mipaka yako na akufanyie wema na fadhili zake, na unapokea ushindi wa vitu vipya katika jina la Mungu wa Israeli. Jangwa linasikia habari zako, na hata katika jangwa Bwana akupe uwezo wa Wa kupanda vitu jangwani vikamee katika jina la Mungu wa Israeli. Pokea ukulima ulio mwema, pokea neema ya ajabu, pokea kazi na hata katika nchi za ugeni Bwana akupe neema katika nchi zile. Tunasema hivi ya kwamba tazama, natenda tena jambo jipya, ninafanya mambo mapya, ninatenda upya tena, ninabariki maisha ya watu kwa upya, ninawapa kibali cha upya, ninawapa neema ya kufanya vitu vipya, na jina la Baba linainuliwa, maana upya wa neno lake ungali pamoja nasi, na hasa kibali cha upya kinatuonekania. Mungu akulinde popote ulipo, akubariki popote ulipo, akupe uwezo popote ulipo, panue mipaka yako popote ulipo, na jina lake litainuliwa, litatukuka na kuabudiwa milele, maana yeye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Uwepo wake ukiwa nasi tu washindi, tena tumeshinda zaidi. Asanteni popote mlipo, nikisema hivi, na neno litadumu milele. Baba, walinde watumishi wako asubuhi hii, wape kibali kulingana na neno lako, watende mema, na kila wafanyalo lifanikiwe. Na siku ya leo wabarikiwe ingiapo watokapo, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Atukuzwe Mungu na ainuliwe kwa uwepo wake na kwa ukuu na kwa wema wake. Asante. 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Ikiwa Bwana amekubariki, unaweza simama na kituo hiki na Mungu akutende mema. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Karibu sana.